Raila cautions Mudavadi. Hadi kufikia sasa taarifa hizi na uhakika kwamba unazifahamu kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamejitoa kwa chama anachokiongoza Mheshimiwa Moses Wetangula na wakatengeneza chama chao ambacho kinakwenda kwa jina la ukurasa wa 6, wakatengeneza chama chao msikilizaji, ambacho kinakwenda kwa jina la DAPK, DAP/K. Na sasa wao wametoka kwa chama anachokiongoza Wetangula cha Ford Kenya. Wamesema kwamba watamuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, na wamemwambia kiongozi wa chama cha ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi ajiunge nao iwapo anataka kuionja ladha ya uongozi katika taifa hili. Wamemwambia njoo ujiunge nasi na ujiunge na Raila, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, iwapo unataka pia nawe ufurahie matunda ya uongozi katika taifa hili. Musalia Mudavadi atakubali hilo? Ni katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. Tutasubiri kuona. Taarifa zingine msikilizaji, ni taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti hili ukurasa wa 4, afueni kwa Wakenya. Sasa mahakama imesitisha lile agizo ambalo lilikuwa limetolewa kwamba eti kama hauna cheti cha kuthibitisha na kubaini kwamba ulipata chanjo dhidi ya maambukizi ya korona hautopata huduma za serikali. Mahakama imesitisha ikasema hatutakiuka haki za Wakenya. Ni muhimu sana kwenda kupokea chanjo hii dhidi ya virusi vya korona. Ni muhimu sana kupokea chanjo dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini si kwamba mtazuiwa kutopata huduma kutoka kwa afisi za serikali, sawa na alivyokuwa amesema waziri wa afya Mutahi Kagwe. Mahakama inawasitiri Wakenya kwa hilo, ukurasa wa 4. Nakamilisha na taarifa zinazopatikana katika ukurasa wa 21. More youth in Western Nyanza join terror gangs for lack of jobs. Unaambiwa vijana wengi sasa wanajiunga na magenge ya kuangamiza Wakenya. Vijana wengi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya na eneo la Nyanza wamekosa kazi. Katika kukosa kazi wameelekea kujiunga na magenge ambayo yanahangaisha wakazi katika
Gani? Return of retirees. Return of retirees. In 2019, House passed motion to reduce retirement age to 55 years with proposal citing need to create jobs. Inasemekana kwamba there's a proposed law which is likely to revive debate on keeping retired professionals in employment as qualified young Kenyans languish in the streets. Wajua kwamba walisema umri wa kustaafu iwe 55. Kuna mjadala kwamba wale wako zaidi ya 55 bado wanahitajika. Na waandishi wa Daily Nation wanasema ni kinaya kwamba mtu ana miaka 60 aendelee kufanya kazi, lakini ule ana umri wa miaka 20 hana kibarua. Ukurasa wa 6 gazeti la Daily Nation. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 8 gazeti hili la Daily Nation. Don't drop your guard. Tusilegeze kamba katika vita dhidi ya COVID-19. Manake kwamba ukiangalia takwimu ama taarifa za hapo jana ni kwamba tena visa vimeanza kuongezeka. Tusijiweke katika hatari na watu waendelee kupata chanjo. Ukurasa wa 8. The country recorded its highest cases in the recent weeks after 331 people out of sample of 2,872 were found to be infected. Ni COVID-19. Kama mlidhani imeenda, bado COVID is with us. Babu Owino yuko huru. Attempted murder, jaribio la mauaji. Unakumbuka kisa cha kusemekana Babu Owino alimpiga risasi DJ? Sasa Babu Owino yuko huru. Kesi hamna. Babu Owino to buy house for his victim then walk free as man is allowed to withdraw case. Babu Owino amemwambia mimi nitawaangalia, niko tayari kulipa ridhaa, niko tayari kulipa fine, nataka tuongee. Yule DJ akasema nimeondoa kesi mahakamani. Ukurasa wa 8, soma mengi kuhusiana na hili.
Uhuru kubeba zigo zito. Mrithi wa Uhuru kubeba zigo zito. Sikia haraka upesi. 1, kudhibiti deni la kitaifa ambalo ni trilioni 8.8, kukamilisha miradi iliyokwama, kupunguza gharama ya maisha ya juu, kuziba mianya ya ufisadi, kutatua mzozo wa Somali na Kenya kuhusu bahari, kusaidia mamilioni ya vijana kupata ajira na kurejesha heshima kwa maamuzi ya koti na utawala wa sheria. Zigo zito, ukurasa wa 9. Utamu wa Taifa Leo ni dondoo. Tumekwenda tuko Bungoma Mkuyuni.
Kuna kisa cha kushangaza. Kioja waliofika kwenye mazishi wakifurushwa.
Nani hao?
Sasa tuko hapa Mkuyuni Bungoma, kwamba kuna watu ambao walikuja kwa hii boma siku 2 kabla ya mazishi, wakakaa na familia, marehemu akazikwa, wakaendelea kukita kambi.
Ala?
Hawaondoki, bado wanasaidia kuliwaza familia.
Si mazishi imeisha? Ah, ni wakufukuzwa.
Bado
Ah, ni wakufukuzwa. Hamna haja lingi. Ah, pole imeisha.
siku 2 kabla ya mazishi. Leo hii mazishi marehemu ameshazikwa, bado wameendelea, bado wako hapo wanaliwaza familia.
Na tena siku mbili imeisha. Bado mko hapo. Sia, fukuza.